Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niuma?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati aldhahira walbatina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunawashukuru katika ufuatiliaji wa vipindi vyetu hivi adhim sana vya Nuru Cinema, lakini tunawapa taarifa maalum ambayo taarifa hii impate kila ambaye amesubscribe channel yetu, ambaye atafungua ataikuta katika mitandao mbalimbali, kwamba takriban wiki 2 hatukuwa hewani kwa sababu ya tatizo ambalo limetutokea, na tatizo hili kwamba kamera yetu ambayo tunachukua movie hizi au video zetu hizi kwamba imeharibika, na kamera yetu ina thamani ya pesa kubwa tu, sitaki nihitaje hapa. Kwa hiyo imekuwa sasa hatuna tena kamera hii. Leo kamera tumekodi. Kwa hiyo tungeomba watu au wahisani mbalimbali au watu ambao wanafuatilia chaneli yetu, ambao wanasikiza vipindi, ambao wanataka faida hizi ziendelee, kuweza kutusaidia katika sadaka zao ambazo watatuma kupitia namba ambayo inapita hapo, ili mradi tuweze kufanikisha jambo hili kwa haraka, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuumia, na sisi kuweza kukodi kamera kwa 70,000 80,000 hatuna uwezo huo. Lakini sio kamera tu, chaneli hii ina mambo mengi tunahitaji kwamba tuyabadilishe, tunahitaji tutafute vitu mbalimbali, tunahitaji kupiga live na kuna mambo mengi ambayo sina haja ya kuelezea kutokana na mada yangu leo, lakini ningeomba kwamba watu wote tushirikiane katika hili. Huyu akitoa 200, huyu akitoa 300, huyu akitoa 500, ndani ya mwezi mmoja tunaweza kumiliki kamera yetu iliyokuwa kubwa. Lakini akijitokea mtu mwingine, lakini akitokea muhisani au mfadhili au Muislamu asiyekuwa Muislamu mwenye kupenda kheri ambaye anataka akhera yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamridhia, kama inavyosema Qur'ani kwamba ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Akaingia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameridhiwa kwa kuyafanya mema, ili mradi watu wafaidike katika nchi mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Basi inshallah sitampokea mikono miwili, mwache atuletee kamera, tutajua kamera hii inshallah itasaidia kwa Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu. Lakini kwa michango yetu ambayo tutaionyesha kuanzia leo 200 300, maana msije mkaona kwamba channel hii hatupigi video. Ina maana sasa hivi mpaka tupate 70,000 kukodi kamera ndo tuweze kufanya video. Kwa hiyo video mkiona zimekaa wiki 2 hata mwezi, basi mjue hatujapata pesa ya kuweza kufanya video. Ina maana ili lisifikie hilo, ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, faida ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu achangie jambo hili, mwenye 200, mwenye 300 biidhnillah, na Mwenyezi Mungu inshallah ukitoa Mungu atakikuta kule siku ya Kiyama, na kaburini ndo unaanza kuona kabla hujafika kiyama, lakini kaburini mwako ndo unaanza kuona neema ambazo umemtolea Mwenyezi Mungu. Mtolee sadaka maiti yako, toa sadaka kwa sababu ya mama yako, labda toa kwa ajili ya Allah, sema mimi natoa hichi, najua kwamba hawa wanafanya jambo la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa. Leo tunakwenda katika mada tunapenda kuzungumza maajabu ambayo yanatokea katika uchawi huu. Uchawi wa aina gani? Uchawi huu unaokueleza ni uchawi wa kifungo. Hasa mtu akiambiwa wewe una kifungo, ina maana si kama una kifungo labda una kifungo cha jela, una kifungo kwamba maisha yako yameingiliwa na matatizo aidha ya kijini au ya kishirikina, au tayari ushapata al-iqdi, ushapata rabtu kubwa katika maisha yako, na ndio maana unahangaika mashariki, magharibi, kusini, westi, south, lakini bado hujafanikiwa na lolote. Kwa hiyo hebu angalia maajabu ambayo ya uchawi huu wa kufunga, una maajabu gani? Au mtu ambaye amefungwa kiuchawi anakuwa vipi? Mtu ambaye amefungwa kikazi anakuwa vipi? Mtu ambaye amefungwa kimaisha anakuwa vipi? Na maana haya ni maajabu ambayo labda wewe huyajui, lakini wallahi alazim Mtu ambaye atanisikiliza vizuri leo, akiona maisha yake yamekuwa magumu, akiona kila kitu anachokifanya kimefungwa, ndoa imefungwa, kazi zimefungwa, elimu imefungwa, basi lazima insha Allah aje katika kituo chetu hapa au anitafute kama iko mbali kwa njia ya WhatsApp niweze kumfungua kifungo hichi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinafunguka vifungo vyote ambavyo mchawi amekufunga, binadamu amekufunga, mahasida amekufunga kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujue kifungo ni nini. Kama nilivyosema, kifungo kinampata mtu pale anapojaribu katika maisha yake au maradhi yake, kwamba anaona kwamba kila siku ana fight au anatafuta lakini bado hajatafuta. Kwa hiyo kifungo kina mambo 20. Au yule mtu ambaye amekujia anasema mimi nimefungwa, basi kuna maajabu 20 au kuna mambo 20 anatakiwa kwanza amtizame yule, aangalie kafungwa kwa namna gani, aangalie vifungo hivi alivyofungwa vikoje, aweze kujua kifungo hichi kwamba rabtu hii ya sihr, rabtu hii ya nadhar, rabtu hii ya kafungwa uchawi, au kifungo hichi cha namna gani. Halafu baadaye sasa ndo aweze kumtatua na kumweka sawa, kumfanyia kama ni dua, kumfanyia kama ni kafara, kumfanyia kama mambo mbalimbali, ili mradi kwamba aweze kufunguka. Manake mtu anayekufunga huwa anakufunga jumla jumla, anakufunga hasa, yani hata watu hawakuoni, watu wanakuchukia na kufunga. Watibi lkhadiq, katika masala haya ya tiba kuna njia za kuweza kumtambua mtu kwamba huyu amefanyiwa uadui wa kifungo. Huwa alladhi yar'i fi ilajihi ashratu amri, kuna amri ambazo hizi 10 leo tutazitaja kwa nafasi, amri 10 ambazo tunaweza kutambua kwamba mtu huyu amefungwa katika njia mbalimbali. Ahaduhuma, njia ya kwanza, an-nadhar fi naw'i al-maradhi min ayi al-amradhi huwa, ni baada ya yule aliyefungwa maradhi au aliyefungwa uchawi kuweza kutizama min ayi al-amradhi huwa, ana matatizo gani? Yani mtu anapokujia, anapokuambia mimi nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, nimejaribu kutafuta maisha lakini bado kila siku nahangaika, nimesafiri kuja huku lakini bado, shekhe, mimi nina kifungo gani? Mbona hivi? Ina maana an-nadhar min naw'i min al-ayyi al-amradhi huwa, ni kuangalia ya matatizo yake, ana maradhi ya aina gani au amefungwa katika namna gani. Na hapa kwenye kutizama watu wengi wanafeli, waganga wanatizamia labda ramli na masala mengine, lakini hapa kuna swala istighara na kuna njia ambazo sitaki nizitaje hapa, hizi njia za utabibu au njia za elimu ambayo mtu anaweza kutambua ujuzi ule kwamba huyu amefungwa katika njia gani, amefungwa asizae katika njia gani, au amefungwa asipate pesa kwa njia gani, au amefungwa asiolewe kwa njia gani, au amefungwa asisafiri kwa njia gani, au amefungwa labda asitafute maisha kwa njia gani. Na maana an-nadhar fi ayi al-maradhi min ayi al-amradhi huwa kumtizama katika jambo la kwanza, lazima tumwangalie katika hali ambayo anayo. Athani, jambo la pili, an-nadhar fi sababi min ayi shay'in hadath, atuelezee kile kifungo chake, min ayi sababi hadath, atuelezee kwamba mimi kifungo changu ustadhi nakiona hichi, mimi kifungo changu ndoa, mimi kifungo changu. Kwa hiyo unaponielezea mimi ile sababu, bi ayi sababi, ile sababu yako, wal alalatu wal ghaflatu allati qana sababiha hudusi ma hiya. Kwa hiyo mimi nitajua kile kifungo chako kwa jinsi ulivyonielezea, hudusi ma hiya ni kifungo cha namna gani, nitajua hilo. Kwa hiyo nitaangalia kile kifungo cha namna gani, nitaweza kujua kwamba bwana huyu baada ya kunielezea jambo hili, basi huyu ana kifungo cha wachawi, huyu ana kifungo cha ndoa, huyu ana kifungo cha pesa, huyu ana, na vifungo vyote. Kuna kifungo cha kufungua mtu apate pesa kipo. Kuna aya, kuna ayatul nasru, ayatul rizqi wal adiyatul madhkura. Kuna aya za kumfanyia mtu ili mradi kumfungua azae, kumfungua aolewe, kumfungua apate kazi, kumfungua asiachwe na mumewe, zipo. Kumfungua ili mradi apose, kumfungua aoe, zote zipo. An-nadhratu, kuangalia sawa, fi sababihi min ayi shay'in hadathahu, wal illatu wal aql idha kanat sababu hudusi ma hiya, kuangalia sababu gani ambayo imemfanya aweze kufungwa. Lakini jambo la tatu, athalisu, jambo la tatu, quwwatul maridh, yale maradhi yako namna gani, yamemchukua muda gani? Unajua vifungo vinachukua muda mwingi, yani si kama kifungo kimekuja leo ukafunguliwa kesho. Kuna watu wana vifungo miaka 10, kuna watu wana vifungo miaka 20, kuna watu wana vifungo miaka 50. Wa hal min maqawiyati lil amradhi, na vifungo vingi vinaletwa na maradhi. Yani mtu anafungwa kazi, biashara, masomo, lakini anapewa na maradhi, na haya maradhi tunakufunga.
Yani kufungwa maradhi, kwa mfano, labda wewe umetupiwa jini, labda au umetupiwa uchawi, labda umefungwa kutumia nyota. Sawa, wanatumia nyota washirikina. Sisi tunaamini kwamba nyota litahtadu fil barri, ziongoze, rujuma lishayatin, zipige mashetani, halafu dhinatu samaa, zikae kama mapambo. Lakini kakufunga labda kwa nyota. Kwa hiyo alivyokufunga wewe, unakwenda kwa tabibu huyu anakutibu, unakwenda huku unatoa pesa, unakwenda huku unatoa pesa. Maana ukienda kwa mtabibu kutahitajika pesa, labda pesa ya dawa, labda na watu wanakusomea pale, moyo wako utakuwa haukupi, lazima utasema mimi nitatoa na sadaka. Kwa hiyo unakwenda huku unatibiwa lile maradhi, unakwenda huku unatibiwa, unakwenda huku. Ina maana kila unapokwenda kutibiwa wewe hupowi. Hapa ni kifungo cha maradhi kwamba wewe hupo, yani mtu kakufunga hasa kwamba mimi nimemfunga yule atateseka, tena anasema hasa atateseka mashariki magharibi, wakati mimi ndo nimeamua nimtese yule au familia ile nitese, basi hatofanikiwa. Ina maana hichi ni quwwatu almarad, kwamba aangalie kile na watu ambao watakuja ambao wamefungwa, lazima tuwaangalie quwwati alamradhi, maradhi yao yako vipi, wa huwa min maarifati almaradhi, kuwajua maradhi yao, au dhaafu minhu, au kuangalia au dhaafu minhu, kwamba chini kuna nini, yani chini ya kapeti kuna udhaifu gani. Fa in kanat muqawiyatu lilmarad, ikiwa maradhi yale yamekaa kipindi kirefu, mustatiru alayhi, basi lazima tuyatoe kupitia njia za kuondosha yale maradhi, ikiwa maradhi ya kifungo na ina maana tarakaha lilmaradhi, tuyatoe maradhi. Walam yariki biduai saqinan, lakini hapo tufanye dua adduai saqinan. Kuna dua maalum ambazo dua hizo zinaweza kufanywa mtu yule akaweza kufunguka. Kuna dua maalum taonesha vile vile, kuna dua hiyo ambayo maalum ya kumfanyia mtu ambaye amefungwa. Hii inafanywa katika siku ngapi? Inafanywa katika siku 7. Hii arabiul ahmis lilmamsus, dua hii inafanywa siku 7. Ile walihadha alhijabu, na hijabu hiyo atharun adhimun fi ilaji halati almasi, ina athari kubwa kwa mtu ambaye amefungwa. La simma lilaujaa allati yathabaha taghyiru almazari alkhalis min itlafi tawazani, kwa mtu yule ambaye aliyepata huzuni, aliyetupiwa kifungo kwamba kifungo kile hakifunguki. Wal arbaa ahaduhuma taktubu hadha alhijab, inaandikwa hijabu hii sawa. Warbatu ala alaqdi wal amani lilmusibbi wal afdal, inawekwa upembeni mwake katika upande wa kulia. Nikisema upande wa kulia, ina maana kuna madawa hapo na kuna vitu vinawekwa upembeni mwake, pembeni mwake sehemu ya kulia lilmusaibu, halafu inasoma hiyo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim Allahu akbar a'azzan wa ajallan mimma akhafu wa ahdhar Allahu akbar mimman fil ardi wa akbar la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai ya ayuha an-nas qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin yakhruju min butuniha sharabun mukhtalif alwanuhu fi shifaa'un lin-nasi wa yunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara Allahumma inna raqi'u anta ash-shafi a'udhu bika min sharri ma qadawtu Allahu akbar ya ayyuhal malakani inna Allah akbar min al-bayati wa na'udhu billahi rabbi wa rabbikum laqad wa khalaqa wa rauna warzaqikum wa musawwiru. Ni dua ndefu, sitakuwa na muda kueleza. Dua hii ndiyo ambayo watu wengi wanaitafuta, lakini kaitafuteni katika kitabu hichi hapa, Almawaib Ruhania fi Jinni was-Si'ri wal-Aini war-Ruqyatu Shar'iyya cha Imamu Ridwani Saidi Fiqiyati. Huyu ni imamu ambaye amekitunga kitabu hichi, na hii dua anafanyiwa mtu mwenye kifungo chochote cha aina yoyote. Sizungumzie kifungo hichi, nimekielezea chochote cha aina yoyote, anafanywa ndani ya siku 4. Baadaye anawekwa, anasafishwa kwa maji maalum. Maji hayo inakuwa kuna maji ya bahari, maji ya kisima, maji ya Zamzam, maji ya kawaida na maji ya mto na maji ya sehemu ambayo kuna miti miwili, yani kuna miti miwili mikubwa lakini maji yanapita chini. Ina maana anafanyiwa dua maalum. Labda nikasema vifungo hivi ni tiba maalum ambayo mtu anafanyiwa. Nakwenda katika jambo la 4, utizamwe mwili wake mtu yule, atabi'i ma huwa, unabadilikaje katika kile kifungo. Maana kuna kifungo chengine kinakuja kwa time. Kwa mfano kafungwa huyu siku ya harusi. Kwa hiyo siku ile ile ya harusi ikifika muda ule ule, saa ile ile anaweza kuumwa kwa wakati ule. Kafungwa siku aliposafiri, kafungwa siku alipomwingilia na mkewe, mke na mume.
Kafungwa siku alipokwenda harusini, kafungwa siku alipoonekana tu, alipomuona wakamtia usda wakachukua nywele zake, kafungwa siku alipokuja dukani kakanyaga nyayo. Ina maana kila mtu anafungwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo marajiul batni at-tabi'iyatul huwa kuangalia kile kifungo kimekuja katika muda gani. Sasa haya ni mambo ya elimu katika tabibu. Lakini asadisu sinul maridh, kuangalia ule ugonjwa unapanda vipi na unashuka vipi, yani yale maradhi ya kifungo hiyo cha majini au cha unapanda vipi na unakuja vipi. Lakini vile vile al-ashru, la tano, hali alhawai fi waqti almaradhi, anabadilika hali gani katika wakati wa maradhi yake ambayo yanamtokea yule aliyefungwa na hasa aliyefungwa na jini, anabadilikaje? Yani kuna mtu anakuelezea unabadilikaje, yani anatizama anabadilikaje katika yale maradhi. An-nadhara fi quwwati ad-dawai wad-darajatun walmuadhafat bainahuma wa baina quwwati almaradhi. Na hapa ndo watu wengi wanafanya sababu kumwangalia mtu ambaye anapanda maradhi yake kuyajua na yanaposhuka na kupanda. Hapa kana mtabibu aweze kujua, hata mtabibu wa kisunna aweze kujua kwamba huyu jini ikifika kipindi fulani anakuwa juu, huyu jini ina maana muda fulani anakuwa anatumia sana, muda fulani anakuwa baridi, muda fulani anakuwa moto. Huyu mtu anapoenda kuomba kazi ndio inamtokea, huyu mtu akiolea akiposwa ndio inamtokea, huyu mtu akitaka kuoa inamtokea, huyu mtu akienda kazini tu inamtokea. Ina maana pale nadharatun musabbibil quwwati, kwamba yule mtu atakiwa tumuangalie katika namna gani ambayo ipo. Lakini vile vile yualiju bil ashali wal ashali fala tantiqu min al ilaji wal ba'dha'i ila ad-dawa'i ila inda nu'udhihi, kwamba mtu aliyefungwa mara nyingi tiba yake na kwenda kwa haraka mno, sababu ukitoa nafasi kidogo tu yule aliyemfunga huwa anaona sawa, anajua kwamba huyu anashughulikiwa, na maana pale unakwenda tit for tat. Ndio maana nikasema kwamba mtu aliyefungwa ashughulikiwe kwa spidi ya ajabu kabisa, yani spidi yake iwe kubwa kabisa. Hayo ndio maajabu nakwambia kwamba spidi iwe ya ajabu kabisa katika kumtibu. Ila nadharatu fil hala, kuangalia hali ambayo ipo, an yakuna lahu khabratun bi'tibabi alqulubi wal arwaha wa adwawiya, kwa sababu wale waliomfunga yule mtu wanatumia arwaha, wanatumia wale majini ili mradi kuweza kupata habari kwamba bana we, si tumekufunga kwamba yule asizae, mbona kazaa? Sasa kama kazaa kwa ajili ya Allah, we nenda kamharibu yule mtoto, mkamate mtoto. Anakuja katika familia yako, mtoto umemzaa leo, mtoto anaumwa, analia usiku, mtoto apiga makelele, bwana tumekutuma wewe ukawafunge wale wasisafiri. Mbona kasafiri katoka Kenya yule kenda Katari yule, mbona katoka Kenya yule kenda Omani, mbona katoka wapi, katoka Tanzania yule kasafiri kenda Marekani. Kwa hiyo anadhar, kwa hiyo fanya, ina maana yule jini anaamrishwa, ndo akasema hapa bi'tibabi alqulubi alarwaha. Sasa wale majini kwa vile wanaamrishwa na wale ni waovu, washakubali kutumwa na wachawi, wanamfanyia yule mshirikina aamini wadudu kuliko Mungu, ili siku ya kiyama wakaingia motoni pamoja. Anatoka yule mchawi au lile jini ndio linakuvamia. Ina maana hapa lazima, wadhalika aslu adhimu fi ilaji alabdani, na hapa ndo asili ya watu wengi waliofungwa wanabadilika katika mili yao sababu ya mambo haya. Fa intiqaqa albadan tabi'iyati min an-nafsi walqalbi walmash'uri, kwa hiyo moyo wake, mwili wake, vifaa vyake vyote vinakuwa tayari vimedhibitiwa. Watibi idha kana harfan bi amradhi alqalbi waruhi wa ilajiha, kwa sababu mwili wake wote unakuwa tayari ushakamatwa na maradhi ya roho. Maradhi ya roho ni kule kupaparika. Yani mtu, hebu niambie wewe mwenyewe, wewe una master au una degree, una miaka 5, miaka 10 huna kazi, umeplay wewe, unajua sawa, uko vizuri, umeplay kazi, kila unapokwenda wewe bado sawa, eh? Labda wewe kila unaposafiri wewe bado, kila nchi unayokwenda wewe mitihani, unajiangalia unasema wa ahwali albadan nisfu laha, hii hali si ya kawaida ninavyojiona mimi, afu na mwili wangu ninavyojiona, pana kitu hasa. Je, hicho kitu unakijua? Kwa nikasema haya ni maajabu ambayo lazima utafute, unitafute niweze kukuweka sawa, kukuombea dua, kukufanyia visomo vikali na kukufanyia dua kwa ajili ya Allah. Dua inafika kokote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atalaffafa bil yastamal anwa' al-ilaji at-tabi'iyyah wal-ilahiyya, lazima tukufanyie zile al-ilaji at-tabi'iyyah wal-ilahiyya, ilaji ambazo Mwenyezi Mungu anazikubali. Unajua watu wengi wanaofungwa maisha kwa vile wamekata tamaa, wanajaribu kwenda kwa waganga, baada ya kwenda kwa waganga wanawapa sijui pete, wanawafungua, wanasema nishakufungua wewe, nyota yako imefungwa. Hapana, kuna al-ilaji al-ilahiyya, unaweza kutibiwa kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ilaji bitakhilu fa inna al-khidqu al-atbaa fi takhilu umuri ajabiyya an yuwassala biha ad-dawai, kwa sababu wale waliokufunga wanatumia umuri al-ajabiyya, wanatumia vitu vikali mno, wanatumia ncha kali kukupiga wewe katika maisha yako. Yani wewe unaona kawaida kawaida tu, Hawa wamedhamiria hasa, ndio maana wakakufikisha hapo, hawana huruma na wewe hata kidogo. Ndio maana leo unalia, najua klipu hii kuna watu itawaliza. Ndio maana leo unateseka, upo katika nchi za watu, huna jamaa, huna ndugu, mateso yamekuandama, hujui uanzie wapi. Sawa, kwa sababu tayari wale washakuwa a'dhamuha, wamekuadhimisha wewe. Watufayitu ala adhalla litahsimi adhamiha, na yale waliyofanya yamekuja kwako. Faalla hadhihi al-asli min umuri wa kullama tibi takuna hadhihi tarjaa biha, kwamba unajaribu kutafuta zile njia, lakini kila kutafuta njia ujifungue bado wanakufunga, kila kutafuta njia ujifungue bado wanakufunga, ina maana ufanikiwe katika hali ya maisha. Fa in kana ahwali wa sudu intihab alazmi, basi hali hii na kuomba ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, lazima unitafute, kuna maajabu 20 nikufanyie. Hayo yanaitwa maajabu 20 ya kumfungua mtu kwa haraka aliyefungwa uchawi na majini, aliyefungwa kimaisha kutumia dua maalum na visomo maalum. Unaweza utafika ofisini kwetu, lakini kama uko mbali insha Allah unaweza kuja katika njia ya WhatsApp. Lakini ayaji ila farisin mashghulun bi'arifati udwihi, kwamba wale washirikina ambao waliokufunga wanatumia mafaris. Hapa tuende kidogo, nini mafaris? Mafarisi ni mashetani ambao wanatumiwa na wachawi mara nyingi sana kumwendea mwanadamu, wakikubali yale maombi ya mchawi kuweza kumfanyia yule binadamu asiweze kufanikiwa. Wanaitwa mafaris. Wameitwa mafaris sababu ni majini wakubwa. Yani mtu akikufunga hatumii kisubiani kidogo kidogo tu, anatumia ile rabtu ikuingie hasa, yani ufilisike na maisha. Kama watoto wako wafilisike na wewe ufilisike na magonjwa iwe hayatoki kwenye familia kwa kutumia au mafaris. Wa ahadha bil harba kana as-sahlu ahadha, na chochote katika maisha yako waweze kukichukua kwa mkono, wakikichukua kwa nguvu, sawa, wakikuchukua kwa kukuvua nyota, kwa kuvua ule mwili wako, wakakuwekea boshari tu, ikawa wewe watu hawakutaki mema, watu wanakufukuza kila unapokwenda kwa sababu ya kufanya ule uchawi. Badu min takhsimi wahida illa tilqahu, lakini kuna mambo ambayo tutakuelekeza, kuna mambo tutakufanyia ili mradi kumwomba Allah. Yabda'u bi izalati sabab, mambo hayo ndo sababu wewe utapata nusra, sababu ya wewe kupata nini? Nusra. Hichi ni kisomo maalum cha kukufungua wewe ambaye una matatizo, ambaye umefungwa maajabu haya 20 ambayo nimeeleza karibu maajabu 5 mpaka 6 mpaka 8, lakini yako 20 haya, ili mradi kuna mambo mengine ni siri, sina muda kueleza hapa ya kukufungua wewe. Haya utakuja WhatsApp, utakuja katika njia ya WhatsApp tuzungumze, ili mradi unieleze tuweze kukupa taratibu ya kujifungua. Ukiweza mwenyewe njoo ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, shuka halafu ulizia kwa Sheikh Salum Damba. Lakini kama uko mbali, basi inshallah wewe tunakutaka katika njia ya sala. Lakini vile vile nilionyesha dua ya kuweza kumfungua mtu ambaye nimesema cha Imamu Muhammad Ar-Radhi Saidi Baqiyatu amesoma dua hiyo, lakini vile vile akasema katika ishara za dua hiyo basi kuna aya zile ambazo zinaweza kusomwa na kuna vitu 7 ambavyo anaweza kufanyiwa huyu mtu ambaye amefungwa. Sitaki nivitaje vitu hivyo 7 ambavyo anapenda kufanya kutokana na muda. Hivi atafanyiwa katika siku 7, atafanyiwa vitu 7, ili mradi Mwenyezi Mungu amwongoze. Tubtiluha wa nuqsuha, kubatilisha ile nuksi ambayo umempata, sababu ukifungwa ni nuksi. Ukifungwa ni nuksi, ukifanywa uchawi ni nuksi. Lakini akasema kwamba wa kullu bismillahi thiqayatu billahi wa taqattu alayhi, na kuna thiqaya ya kutawakali kwa Mwenyezi Mungu. Hii thiqaya ngoja niwaoneshe, maana mimi leo sitaki niseme kwa mdomo. Hii ni siqaya maalum kwa mtu ambaye amefungwa, ambayo anafanyiwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu ambaye amefungwa uchawi wa aina yoyote ile, au majini au watu wamemfunga katika hali yake ya maisha. Falakal hamdu afallaka sajadi wa anjaa taliba wa adha jaruka wa rajaa mutajarraka wa jalla thanauka wa taqaddasa asmauka wa la malakun wa ghalbin asaluka ya rabbi bi asmaika almutawwati almuqarramati almudaharati almuqaddisati alazidhi wa bil asma alladhi alazim wa bi ilmi alghaibi wa qudratika ala alkhalqi bi asmaika alladhi wa maktubun hawla kurshika wa bi kalimatika tammati ya a'adha madhkuri wa aqdara min al'azri wa admara min almulki wal jabaruti ya rahiman bi kulli masduri wa raiba min kulli masaqi wa aqraba min kulli da'i wa asra'a min kulli ijaba wa yufarriju an kulli qalbin mahmuda wa ya khayra man talaba minhu alkhairi wa sa'a al-ata'a wa najja min asna 'azim at-tafla ya man khallafa al-malaikata min nuri al-mutawaqqada hawla kursi wa arshihi ila su. Yani ina maneno tafsiri yake hii, unawaamrisha mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu ambao wanapishana zamu asubuhi na mchana, unawaambia mja huyu mtizameni, mja huyu muoneni, amekuja na shida, amekuja na mitihani, amekuja amemfunga, amekuja amefungwa na Maadui hao unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya man khassa nafsihi bil qaddi wal baqai, ewe ambaye nafsi yake imefungwa uchawi, wa kataba ala jamii khalfa al maut wal fanai, kwamba tayari huyu kashakuwa kama mfu, manake kashakuwa kashapatwa na mauti. Manake ukiwa huna kitu ni sawa sawa na maiti, ukiwa mfukoni kumetoboka, majini kichwani, maisha magumu, huna kitu sawa sawa na maiti. Maanake huna kitu, maisha huna, gari huna, nyumba huna, majini kichwani, huwezi pesa za kujitibu huna, upo katika pengine nchi za watu unakaa unadua katika hali mbalimbali. Antal malik, tumwambia Mwenyezi Mungu peke yako mmoja, wa majri alfalaq, na wewe ndio mwenye kuondosha bahari, taati man saa, unampa kwa saa mja sawa, watamnaa biqudratihi, na unamnufaisha mtu ambaye kwa kudura zako, watuuti almulka man tasha, na unampa ufalme anayemtaka, watundhia almulka mimman tasha, na unatoa ufalme kwa mja ambaye umtaka, watuidhu man tasha, unamnyanyua unayemtaka, watudhillu man tasha, na unamdhalilisha unayemtaka. Innaka ala kulli shay'in qadir, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli, unalitoa jua unatoa mchana kuleta usiku na usiku kuleta mchana. As'aluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, bil hayati wa tufawwadha wa imma ta'ala wajhika maqnuni sirrika, na kuomba kwa siri yako moja. Siri gani? Sitaki nitaje. Wa khaffa ilmaka wa fadalta ala man khaffaka wa qarraba ilayka, najikaribisha kwako ya Rabbi, wa atara min bainaka itathara walbashir السراج المنير إلى باب على عظمة ونور الأبصارها وقلبة وفر عنا قربة وأبدأ. Hii dua nilimsomea bwana mmoja ametoka katika nchi mbalimbali huko, sitaki niseme, amekuja kunifata, nikamwambia kaa kitako nikusomee dua hii. Nikashika kichwa chake, kichwa chake kilitetemeka, kinatetemeka kichwa, mimi naisoma ile dua, wa alayka tawakkaltu ya Allah wa aani alkhairi falaysa a'taka. Basi nilipofika sehemu la mania liman a'taita hapa, wala mudhilla liman hadaita, wala mudhilla liman walbaita, wala nasa liman adaita, wala malja illa malja minka illa wala qalfa ya samia kulla sauti. Basi wallahi alazim, yule bwana alilia kama jogoo, akanambia shekhe, bwana, mimi nilipokuwa Ulaya nilikuwa usiku nasikia sauti ya jogoo chumbani na mimi nimefungwa, na kweli kafungwa. Nikamwambia sasa yule jogoo ni huyu jini leo amefunguka baada ya kukufanyia dua katika kichwa chako, umepata baraka ya mkono wangu leo, jini huyu atasema. Na kweli yule jini alikuja ni jini jogoo. Kuna majogoo pia wapo katika majini, talbisu wanaitwa matalbisu, ni katika majini. Nikamwambia ewe jogoo, nini, kwa nini umemfanyia hivi? Haoi na miaka mingi. Yule bwana alikuwa haoi miaka mingi, kwa nini haoi? Unamfanyia vituko, unamfanyia hivi, sitaki nimtaje jina, sitaki nitaje nchi gani. Akanambia mimi kweli, mimi nimefungwa naye huyu tangu utoto, kuna mtu kaniweka hapa mimi, ndio maana nimefungwa naye asioe. Nikamwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, huyu mtu nakuambia na kuamrisha kwa huru, kwa dua hii ya kufungua, basi mwachie kabisa. Kweli nikasoma dua, nikachukua dawa zile, nikamwambia hizi tumia, basi wallahi Mwenyezi Mungu akarudi, na lillahi alhamdu, kwamba anasema sasa hivi alhamdulillah, mambo mengi yamefunguka. Unajua mtu anapokuwa amepata ile tiba hasa, basi anaweza akafunguka katika njia mbalimbali, lakini nasema kuna mambo haya ya siri 20 haya ambayo anaweza akafanywa, basi wallahi alazim, ukifanyiwa haya mambo 20 lazima ufunguke. Kama hujaolewa utaolewa, kama hujazaa utazaa, kama watu wanakufukuza watakurudisha, kama labda huko uliposafiri una mitihani, watu wanakufanya uadui, watafanya kila njia ya kukudhalilisha, lakini Allah atasimama na wewe. Na la mwisho kabisa hapo ndo kuna zile aya ilaji mujarraba li muddati usbu' fi ikhraj, utafanyiwa kile kisomo cha muda wa siku 7 ambacho kisomo kile kitaambatana na vitu maalum ambavyo utakuwa utavifanya na tabibu atavifanya katika maajabu haya 20. Kwa hiyo inshallah, ewe ndugu yangu uliyefungwa, nimekupa mukhtasari tu kwamba kifungo kinatoka na umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani yako ambayo umefungwa uadui, umefungwa na jini, umefungwa kizazi, umefungwa kazi, umefungwa elimu, mmefungwa familia. Njooni katika njia hasa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. La mwisho tunasisitiza michango. Pengine inaweza kuwa hii ni video ya mwisho, maanake mpaka tupate 70,000 tupige video. Sasa haya mambo sijataja yote, nimetaja mambo 6. Haya mambo mengine je, utayapata vipi? Kwa tutoe michango yetu ili mradi tuweze kupata kamera ndani ya mwezi huu mmoja. Na nimeambiwa kamera nzuri, nani director wangu ananiambia bwana Tengeza kwamba ili tupate kamera nzuri basi kuanzia milioni 4.5, mwenyewe nikakamata kichwa hivi. Milioni 4.5 kwenda juu, kamera nzuri. Kwa hiyo ukisema wewe unaweza kuleta kamera, leta. Ukisema mimi nitachangia 500, akitoa 500, akitoa 200, akitoa 300, basi insha Allah tutaweza kuzikusanya ndani ya mwezi mmoja, tutaweza kununua kamera, tukaendelea kuwa na kipindi chetu hichi insha Allah, au channel yetu biidhnillah tabaraka taala. Tunayafanya haya kwa sababu ya Mungu. Hatuna tajiri Wala hatuna mtu wa kutusaidia. Yote tunayokufanyia, unaziona dua hizo tunatupa. Sasa hivi mtu anakuwa na hati miliki, ukichukua kitu chako chochote ukikirusha, ina maana tayari hapo wewe ufaidike, lakini sisi hatutaki kufaidika, na ndio maana tunatoa dua bure, tunaweka, tuna mtu anasoma we haya, producer vipi, hebu warushie wenye matatizo katika nchi ya dunia. Ha, tunarusha tunaweka, sikiliza, tia udhu. Lakini mtu hathamini kwamba yule ameniambia nisikilize nitie udhu, lakini da amenithamini sana yule, dua imenisaidia sana, na mimi nimsaidie au na mimi niwasaidie katika chaneli yao, labda nitume chochote. Basi wewe tuma chochote tu, sadaka huambiwi sadaka kiasi gani, sadaka yoyote ambayo umeitanguliza kwa Allah. Lakini ukijitolea kwamba mimi nitaleta kamera, basi hapana, hapana shaka nitakupa namba ya producer wetu Bwana Tengeza, mtawasiliana, utamwambia, mtaelewana kamera gani anahitaji, atakwambia. Lakini ukisema inshallah basi mimi nitachangia, basi namba yetu nafika, una 200 na 300 biidhnillah tabaraka taala. Uliyefungwa uchawi nitafute, fika kituoni kwetu Vikindu. Kama uko Ulaya, uko nchi mbalimbali, tumuombe Allah, nitakufanyia dua kokote ulipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.